Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Leo nina machache ya kuongea na Watanzania. Kama mtu wa Mungu, kuna jambo nililokuwa najiuliza kwa habari ya Tanzania hapa tulipofika. Swali nililokuwa nalo lilikuwa linasema kwamba kwa nini Watanzania tumefika hapa? Kwa nini taifa letu limefika hapa ambalo lilikuwa linafahamika kama kisima cha amani na mataifa mengi, lakini sasa hakuna amani tena kutokana na haya yaliyotokea hapo nyuma. Amani imetoweka kabisa. Tanzania imejichafua kabisa. Nini kilichopelekea mpaka Tanzania ikafika hapa ilipofika? Sababu zilizopelekea Tanzania kufika hapa tulipofika, ambako hatukutakiwa kufika hapa, ni kwa sababu ya viongozi wa kiserikali kupuuza madai ya wananchi, kupuuza maonyo ya watu wa Mungu waliokuwa wakiwaonya viongozi na watawala kwa habari ya kile kilichokuwa kinaendelea kabla ya Oktoba 29. Hicho ndicho kilichopelekea Tanzania tumefika hapa tulipo. Walikuwa wanapuuza mambo gani ambayo walikuwa wanapuuzwa? Madai ambayo wananchi walikuwa wakidai yalikuwa ni ya msingi kabisa, lakini ilionekana mtu atakayekuwa akifanya hivyo analeta taharuki, anaharibu amani ya nchi. Lakini mimi niwaambie, na ni msemo ambao umeongelewa na wengi, hakuna amani mahali ambapo hakuna haki. Kama haki hakuna eneo lolote lile, ujue hapo amani hamna. Hata ujue ni ukimya tu, lakini watu wanaugulia moyoni, hawana amani. Ndicho kilichokuwa kinaendelea Tanzania. Kabla ya kwenda kwenye uchaguzi, wananchi walikuwa na madai yafuatayo. Kabla ya kwenda kwenye uchaguzi wa Oktoba 29, wananchi walikuwa na madai yafuatayo. Dai la kwanza ambalo wananchi walikuwa wanadai serikali iweze kufanyia kazi ni kutaka tume huru na ya haki. Wakataja vitu fulani ambavyo vipo kwenye ile tume huru ya uchaguzi vifanyiwe marekebisho na viboreshwe ili uchaguzi uwe huru na wa haki. Jambo hilo lilipuuzwa na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa, hakuna aliyesikiliza madai ya wananchi hayo. Ikaonekana wananchi wanaoongea hivyo ni wale wanaoleta vurugu, wanaleta taharuki, wanaharibu amani ya nchi, kitu ambacho ni cha msingi kabisa kwa Mtanzania na mwananchi wa taifa la Tanzania kudai kitu kama hicho. Kama nchi ya kidemokrasia ilitakiwa isikilize maoni kama hayo, na walikuwa wanatoa hoja kabisa ya kwamba kwa nini tunasema tume sio huru, tume ya uchaguzi sio huru na ya haki. Wakataja sababu zao pale. Serikali na viongozi ilitakiwa wafanyie kazi yale madai, ndipo tuingie kwenye uchaguzi. Jambo la pili, wananchi walikuwa wanadai katiba mpya, kitu ambacho kimeanza muda mrefu sana toka enzi za kina Warioba, katiba mpya. Lakini viongozi walikuwa wanapita, walikuwa hawafanyi kazi. Wananchi hilo jambo lilikuwa linawaumiza, lakini viongozi, mamlaka, serikali haikufanyia kazi hilo. Madai ya tatu ni kwa habari ya utekaji. Wananchi wamepiga kelele kwa habari ya utekaji, kuiambia mamlaka na serikali na viongozi walioko serikalini kwamba jamani, tunapotelewa na ndugu zetu, fanyieni kazi. Madai hayo hayakusikilizwa na mtu yoyote, wala hatukusikia tamko la kiongozi kwamba anakemea au anafanya nini. Hamna, lilionekana ni kama kitu cha kawaida. Watu wanatekwa, wanapotea, hali kibao, mchana kweupe saa 6, mchana kweupe jua linawaka. Watu wakaenda pale wakamshusha kwenye basi lililokuwa liko safarini, Wakamshusha, wakambeba, wakaondoka naye. Kesho tukakutwa Ali Kibao ametupwa baharini, amekufa, mwili umeokotwa kule pembezoni mwa ufukweni baharini. Lakini hilo amna yoyote aliyekemea na kulaani vikali hivyo vitendo. Tunaona ni jambo ambalo lilienda kimya kimya tu, watu wakaendelea kupotea, wakina Deusdedith Soka, wakina Mdude Nyagali, wakina Yusufu Chaula, wakina Maltini na wengine wengi waliotekwa. Wananchi wakawa wanadai ndugu zao, wakawa wanataka serikali ifanyie kazi. Mbona kipindi cha Magufuli kule Kibiti ulitokea mauaji kama hayo na uhalifu kama huo, lakini mbona yale mauaji yalikomeshwa na wale wahalifu walikomeshwa, ikawa amani mpaka leo hii? Inakuweje watekaji hawakomeshwi? Wananchi wakaingia kwenye mashaka na maswali, wakawa na wasiwasi, pamoja na jeshi la polisi ambalo ndo lina kazi ya kulinda raia na mali zao, wakaanza kulishakia kwamba huenda ndo wanaotuteka. Wana CCM wameongea kauli ngumu. Kijana wa UVCCM kule Kagera akaongea lugha ngumu, akasema kwamba yeyote atakayekuwa akiongelea viongozi vibaya, huyo tukimpoteza, jeshi la polisi msimtafute, piga makofi kwa CCM. Hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa dhidi yake. Maneno yale yanaonekana alikuwa anaongea ni halali. Kauli ngumu. Mkuu wa wilaya anasema kwamba sisi tumechinja huko maporini, tulikuwa tunachinja chinja, tulihakikisha mpaka watu wanapita, wanakuwa viongozi, wanakuwa wanaingia kwenye utawala, hawaangushwi, ikula ziliibiwa. Yote madai kama hayo, watu kama hao hawakuchukuliwa hatua kali za kisheria. Na madai hayo ya wananchi, ilionekana mwananchi yoyote atakayeinua kinywa chake kulaani na kupinga na kuanza kupiga kelele dhidi ya utekaji, huyo ndo anaanza kutafutwa, inaonekana ni kidomodomo. Tumefika hapa kwa sababu ya viongozi kupuuza madai ya msingi ambayo wananchi walikuwa na uhalali wote wa kudai madai kama hayo, na mtu mwenye utu na ubinadamu lazima hayo madai aweze akayapuuza. Hayawezi akapuuzwa madai kama hayo, ni ya haki. Uhai ni zawadi pekee ambayo Mungu alimpa mwanadamu. Hakuna mwanadamu anayeweza kumpa mwanadamu uhai. Sasa unapopoteza uhai, hapo amani hakuna. Watu wakipiga kelele kwa habari ya utekaji wakaanza kusema wewe unaharibu amani ya nchi, unaleta taharuki. Sasa hayo ndiyo yaliyotufikisha Watanzania hapa. Lakini jambo lingine, viongozi wakapuuza maonyo ya wakuu wa dini, viongozi wa kidini waliokuwa wakikemea na kupinga vikali utekaji. Viongozi wa kidini wote walikuwa wanapinga utekaji kwa sababu hakuna dini kabisa ya Mungu ambayo inaweza ikawa inafurahishwa na vitendo vya utekaji na mauaji ya watu kinyama namna hiyo katika nchi inayojipambanua kwamba ni ya amani. Lakini yote hayo hayakufanyiwa kazi. Hayo ndo mambo yaliyofikisha taifa la Tanzania hapa tulipo. Na katika Biblia, katika kitabu cha Mithali sura ile ya 29 na ule mstari wa kwanza, maandiko matakatifu yanasema, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Wenye haki wakiwa na amri watu hufurahi, bali mwovu atawalapo watu huugua. Haya ni maonyo ambayo watumishi wa Mungu walikuwa wakiwaonya viongozi kufanyia kazi haya madai wananchi wanayoyataka, kufanyia kazi utekaji, kukomesha utekaji, lakini yalipuuzwa. Wakuu wa dini walisoma maandiko, walinukuu vifungu vya kwenye maandiko ya kimungu, vitabu vya Mungu, walinukuu kwamba dini yetu hairuhusu, hata katika kitabu hiki hairuhusu kama nilivyosoma hapa. Lakini mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa walioonya sana haya, na nikasema jamani, tukae tuzungumze wapi tatizo lilipo. Lakini maneno yangu yalipuuzwa na vitisho vingi nilikutana navyo. Nilisoma katika kitabu hiki cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 10, anasema mtu akichukua mateka atachukuliwa mateka, na mtu akiua kwa upanga atauawa kwa upanga. Hapa ndipo penye subira na imani ya watakatifu. Tuliwaonya kwa kunukuu vifungu kama hivi, lakini hayo hayakusikilizwa. Viongozi wetu walishupaza shingo, waliziba masikio wasisikilize maonyo ya upole ya aina yoyote, mpaka tunakuja tunaingia Oktoba 29, siku ya uchaguzi, kwa sababu wananchi waliongea kabisa, wakasema sisi tunapinga huo uchaguzi usiwepo, ngoja tusogeze kwanza siku mbele, uchaguzi usiwepo kwanza, tufanyie marekebisho, tume ya uchaguzi iwe huru na ya haki. Lakini wananchi walipuuzwa na viongozi wa serikali mpaka tukafika hapa tulipofika. Ndugu zetu wameuawa wengi kipindi cha uchaguzi, na kitendo cha kusema kwamba ule ni uhaini, ule sio uhaini, kupinga uchaguzi, kwa sababu wananchi walikuwa wamechoka. Kupinga uchaguzi sio uhaini, ni haki kikatiba ya mwananchi. Mwananchi anataka apewe kwanza haki yake, hajakataa uchaguzi. Yeye anataka kwanza tufanye marekebisho katika tume hiyo ya uchaguzi, iwe huru na ya haki, isiwe hivyo ilivyo inaonekana inapendelea upande mmoja. Wakapuuzwa. Sasa hapa tulipofika ndipo tulipojichafua, na yasipofanyiwa kazi hayo mambo, wananchi hasira ndipo inapozidi kuongezeka, kwa sababu hamwezi mkakomesha sauti za haki au za wananchi kwa kuwatishia kuwaua. Kwa sasa hivi, wakati mlivyowaua ndivyo wengi wamekuwa na hasira kuliko ile ya kabla ya Oktoba 29. Sasa sijajua kama taifa litakalika na kutakuwa na amani. Mimi nilichokuwa nasema ni kwamba haya ambayo mmeanza kuyaongelea sasa hivi, haya ya maridhiano, haya yaliongelewa kule nyuma na wakuu wa dini na wananchi na watu wengi, wakasema kwanza turidhiane, tufanye maridhiano. Mliwakatalia, mliwapuuza. Sasa watu wamekufa, wameuawa kipindi cha Oktoba 29, huku mnakuja mnawaambia kwamba tufanye maridhiano, mnawaongezea hasira, ni machungu makali sana. Wanabaki wanajiuliza, hivi sisi wanatuchukuliaje? Wanatuona sisi ni watu ambao hatuna akili, yani zimepungua azimo zote, au wanatuonaje? Kama mtu wa Mungu nazidi kuonya kwa upole. Utu wa mtu una thamani kuliko cheo, una thamani kuliko pesa, una thamani kuliko chochote. Niendelee tu kuongea kwamba mtu yoyote ambaye anaua kwa upanga atauawa kwa huo. Ukiua kwa upanga utauawa, hata kama sio leo. Basi ujue kwamba hicho ni kipolo umejiwekea. Utakapokuja ukiwa unapita humo, usilalamike, ni wewe ulikuwa unajitengenezea mazingira hayo. Yale unayoyafanya sasa ndivyo kesho yako itakavyokuwa kesho. Unachokifanya leo ndicho kinachotabiri kesho yako itakavyokuwa. Mimi nizidi kutoa wito kwa viongozi wa serikali kwamba wasikilizeni wananchi, sikilizeni madai ya wananchi. Hapo ndipo mtakapoirejeza nchi na taifa katika amani ile ya mwanzo. Amen.